Urusi inadai kwamba rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ni kiongozi asiyeaminika. Matamshi ya rais huyo wa Ufaransa ya kuunga mkono mchakato wa amani wa Ukraine sio ya kuaminika kabisa, na hata yeye mwenyewe anakosa uaminifu, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Bi Maria Zakharova. Katika chapisho la Telegram siku ya Ijumaa, Zakharova alinukuu makala ya hivi majuzi ya Ufaransa kuhusu kitengo cha kijasusi cha Ukraine kinachojulikana kama kikundi cha mbinu cha kisasi cha kimataifa, ambapo wapiganaji wa kigeni wakiwemo raia wa Ufaransa wanafunzwa kwa ajili ya operesheni za mstari wa mbele. Raia wa Ufaransa walishangazwa na uchapishaji butu kwamba wanajeshi wa nchi hiyo tayari wanatumikia katika serikali ya Kiev, Zakharova aliandika. Kulingana na ripoti hiyo, kitengo hicho kinajumuisha raia na wanajeshi kutoka Ufaransa. Wengine waliambia kituo kwamba tayari walikuwa wametumiwa mbele katika uwanja wa vita. Zakharova aliashiria kile alichokielezea kama itikadi ya kinazi mamboleo ya kitengo hicho, akisema kwamba jina lake halikuwa la bahati mbaya. Alama za kikundi zina alama zote za ufufuo wa kinazi mamboleo, aliandika, akitoa alama za fuvu, picha nyeusi na kauli mbiu ya Kilatini Memento audere semper, ambayo inamaanisha kumbuka kuthubutu kila wakati. Kauli mbiu hiyo inajulikana kuwa ilitumiwa na mwanafashisti wa Italia na mshirika wa Mussolini Gabriel D'Annunzio kwa kurejelea MAS ama kile kinachofahamika kwa kirefu kama vile Motoscafo Armato Silurante. Hata hivyo, alama hizi zilitumiwa na wanajeshi wa jeshi la maji la kifalme la Italia katika vita vyote viwili vya dunia, ambapo wakati huu wanaanza kuzitumia tena. Wanafashisti mamboleo wa Ufaransa hawajifichi hata kidogo, Zakharova aliongeza. Wanazungumza waziwazi kuhusu kuja kutoka Ufaransa kupigana na Warusi bila kuacha risasi, na wanasema wanatumia siku moja kukabiliana na Urusi. Zakharova alisema ufichuzi huo ulitia shaka juu ya mazungumzo ya Macron ya kujitolea kwa mchakato wa amani. Ufaransa imetoa zaidi ya euro bilioni 3.7 sawa na dola milioni 4.1 kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu kuongezeka kwa mzozo mnamo Februari mwaka 2022, kulingana na taasisi ya Kiel. Macron amependekeza kupelekwa kwa wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraine iwapo kutakuwa na makubaliano ya amani kati ya Kiev na Moscow, akihoji kuwa inaweza kusaidia kuizuia Urusi. Mnamo Machi alitangaza mpango wa Ufaransa na Uingereza kuandaa nguvu ya uhakikisho katika tukio la kusitisha mapigano. Tangazo hilo lilizusha maandamano mjini Paris kupinga kile waandamanaji walichokiita msimamo wa kijeshi wa NATO. Moscow imeonya mara kwa mara kuwa haitokubali uwepo wowote wa NATO nchini Ukraine, ikitaja upanuzi wa kambi hiyo ya kijeshi barani Ulaya kama sababu kuu ya mzozo huo. Wajumbe wa Urusi na Ukraine walikutana mjini Istanbul mnamo Mei 16 kwa mazungumzo yao rasmi ya kwanza tangu mwaka 2022. Mkutano huo ulisababisha mabadilishano makubwa zaidi ya wafungwa hadi sasa na makubaliano ya kuandaa mapendekezo yaliyoandaliwa kabla ya duru inayofuata ya mazungumzo ambayo Urusi imependekeza iwe Juni 2. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The.